Highschool was quite a bittersweet kind of moment for most of us. Apart from the many challenges we had, kulikuwa na some good times, like entertainment sessions, funkies, and preps to some extent. Chatting with your deskmate, ama the time when you would sleep, the sleep during the preps, and also doing some illegal things by then, like reading the Insyder magazine. In this episode, we take a look why the Insyder magazine was such a cool magazine back in the days. You're welcome. So welcome back to the Good Old Days series. This is a series that takes you back, back, back in the days and reminds you of some moments zenye unaweza kuwa ushasahau. If this is the first time uko on this series ama on this channel, make sure you subscribe, make sure you give it a thumbs up, and let's continue with the fun. Share with your friends, share with your friends. So acha niwarudishe highschool kidogo. This is a channel where I give you some TBTs, some moments zenye mnaweza kuwa mshasahau, and I remind you why those moments were fun then. So in this episode, let's cover the Insyder magazine. Like kama we ni mse ulikuwa shule hapo highschool by maybe hapo 2010 to 2015, if highschool ulikuwa by then, definitely you know the Insyder magazine. To some extent, that company or that group doesn't print that magazine nowadays, but your magazine was fire. It was fire back in the days. So let's remember it. Let's remember the magazine. So first, the magazine was quite different. It was quite unique. And the first reason was, I think ilikuwa kama pedi. Mimi hata sijui watu walikuwa wananunua Insyder wapi. Juu mimi nakumbuka kuna time nilikuwa najaribu kutafuta the latest issue. Okay, ulikuwa unazipata, unapata Insyder like 3 magazines, like 3 months ago, 5 months ago, but getting the latest issue was a big deal. Like yo, me I don't know where people are buying, but ulikuwa unaenda, mi nikienda kununua nilikuwa napata ni ya like 3 months ago, but sasa kupata ya that current month ilikuwa ni kama unatafuta PD, like sijui kwenye watu walikuwa wanunua by the way. So that's the first reason why that magazine was unique. So also, the magazine was quite expensive. 200 shillings. Yep, ilikuwa 200 bob. Hiyo time umepewa 500 as your pocket money. Alafu, can I spend really 200 on a magazine? Yeah, unless nimeweza kuibia mzae kidogo kwa poke, at least nikapata kadhao, at least hapo naweza pata 200 ya kununua hiyo magazine. Just 200, now you're going to survive until like half term or for the rest of the term. Na huko ndo like you need that money for buying KDF, you need that money for spending on some things, eh? Kubuy ma stamp. Just stamps zilikuwa big deal. Juu maybe utaandika kwa mail. So the other thing was that by then, tuso ilikuwa do mob, tuso ilikuwa do mob. So that's another reason. The third reason was ulikuwa unapata in the class ama in that stream hiyo magazine, like okay, kuna msemo mwenye ako na the latest issue. Now lazima upange line. Ulikuwa unapata like kuna 20 people ahead of you. So ulikuwa unasikia like from hapa inaenda kwa Deno, alafu Brayo, alafu itaenda form 3. Form 3 sijui kuna squad hapo, like kulikuwa nako ka line. After imetoka form 3 inaenda form 4, alafu inarudi form 1, karibu hata iende class 8. Sasa tuseme like by then uko form 2 hapo. So ulikuwa unapata like hiyo kitu umeipangia line for like 2 weeks bana, for like 2 weeks. So that was another interesting thing about the magazine. Another thing was That magazine, like if you had the chance ama if you got the latest issue, you were a cool kid, wewe ulikuwa cool. Like you'd get even some favors, you'd make new friends. Ulikuwa unapata like just having that magazine imekuconnect na like the whole school. Umekuwa ka celeb na wewe, eh? Unajua they know Anto ndo ako na hiyo magazine. So Anto ni mcool. So kulikuwa na that aspect bado. Alafu then the magazine was illegal, like it was illegal, so lazima ungeisoma during preps or okay, like ukiisoma during preps lazima ungekuwa umeificha in another book. Ulikuwa unapata hata mtu ako na atlas. Sasa hapo katikati hapo kwa hii design, eh? Hapo katikati sasa ndo kuna hiyo magazine ama ndani ya encyclopedia venye like Teacher Onjuti akikuja kupitia usiku, unaona kijana anasoma, but wapi uko hapo katikati unaangalia kina Camp Mulla, unaangalia kina au maseleba baki, akina Avril, akina Size 8, hao ndo maseleba walikuwa wanatumaliza hizo madays. So yeah, those were some of the reasons why that magazine was very cool. So hapa niko na magazine. I happened to get one of the magazine. Hii ni issue ya June 2012. Hapa nilikuwa form 2. The title ni Conscience versus Popcorn. Conscience versus Popcorn. Acha niwapee some tea sasa. So Conscience versus Popcorn. Ulikuwa unapata it had a very good cover page. Naingia hapo kuna sasa the review by the people, by the publisher was Tinoise Media Limited. So hapo kuna my editors, design ni nini, all their contacts and all that. So kitu moja na hii magazine sasa, kama hapa naona akina Vybz Kartel, Vybz Kartel. Hiyo time kupata picha za wase by the way ilikuwa noma. Hii ni time hata watu wako wanajua internet sana. So you're like getting some of these pics za kina Vybz Kartel. Okay, hapa kuna the review by the team. Oh, alafu hapa kulikuwa na ile place feedback. Alafu ilikuwa high schoolers, eh? Ti what's up? What's up ile ya double S. Man, I just had to write the illest mag on the planet teen. Wow. Watu walikuwa wanaandika ya Jamaican. High school, high school. Ti, hey, hi, I'm one of the biggest fan and I'm crazy about your magazine and I always can't get enough of the monthly edition. I'm in 404. Mary Wambui, Karoti G. By the way, shule ilikuwa inatumaliza Karoti. Alafu sasa kulikuwa kunakuwa na this page yenye ilikuwa na the artwork. Hey, I can see someone from my highschool, Sylvester Steve Canches. Hii time alikuwa amechora Rick Ross, he was number 1. Remember that artwork page? Yeah, this is when people had talent. Ulikuwa unaona hapa watu wako na talent. So you're like people would draw and then you send the art to them, and then they would every month walikuwa wanaweka the top like 10. Alafu hapa kuna number 1, 2 and 3. Alafu just some cool things. Sasa hapa wamepeana, afu kulikuwa na hii part ya motion hapa wamepeana motion ya Vybz Kartel. I think in part this was the time when Vybz Kartel was still earlier days in when he was in his jail. The earlier days. So hapa kila mtu alikuwa like anataka kujua what happened. Sasa Insyder walikuwa wana research some of those things, and highschool kupata motion kama hii ilikuwa form. Hii ndio tunasikiza kina Summertime. Alafu the next page kuna Mavado. I think anytime kulikuwa na Gaza versus Gully. Wamepeana story ya Magazo, the rise of Mavado. The next page kuna Conscience bana. Do you know who Conscience was in 2012? Conscience. 2012. Si Conscience mwenye alikuja juzi, the Conscience of 2012. Akina in time alikuwa ametoa akina Gala Bubble, Animal Instincts haikuwa imetoka. Alikuwa na some hits. Stop Sign, I think Stop Sign ilikuwa imetoka. Umepeana Conscience the Rubber Band Man. Wow. Time Conscience alikuwa amemaliza mademu wote wa highschool. The next page kuna Popcorn, Gaza, Gaza City, Living Gangster City.
Sasa highschool hii ndio emotion ya tulikuwa tunataka then, eh? Picha kama hii ya Popcorn ungeipata elsewhere, ni Insyder tu. Living Gaza, Meeting Vybz Kartel. Wow. Popcorn was also a cool deal in 2012, in time ya Party Shot na kina Revin. Alafu sasa Insyder kulikuwa always na hii place yenye like kulikuwa na maopens, mnakumbuka kulikuwa na Mangu Opens, Thika Opens. Now they would go and capture the best moments, alafu wanaziweka hapo. Sasa kuona kitu kama hii ilikuwa fiti back in the days, eh? Hii na hii naona ilikuwa Ruji. Hii ilikuwa gig ya Ruji and some of the players. Hapo hapa pia kuna ma NFTs. Wenye walikuwa wanachora hizi mavitu sasa waanze kunini NFTs. Ati who is the baddest pano master? Hapo hapo kuna ma apes. Hey, by the way, these things are selling on NFTs, OpenSea. So kulikuwa na that part, the most memorable moment. Sasa hapa mtu so alafu every episode of the every edition, every monthly edition walikuwa na cover a certain highschool. Hapa naona wamecover Jamhuri High School. Hey, Jamu hiyo time ilikuwa inatesa. Jamhuri High School, Jamu. Pia wamecover Aquinas High. Alafu hapa wako na some pictures, some cool pics of some teens. Alafu get some rest Gemini. Hii ni June. So wanaweka maceleb wenye walikuwa wamezaliwa in June. Naona hapa kuna Kanye West, kuna Angelina Jolie. Insyder. The next great cartoonist competition. So yeah. Oh, alafu just before the end kulikuwa na the big ups. This when watu I hope hawajai achana. Lakini anyway, hapa ndo ulikuwa unaenda unaangalia kama kuna msichana amekusalimia. Sasa hapa naona Brayo 404 to Doris 404 Pangani G, can't wait to see ya moi baby girl. What? Ungetokea hapa by the way, hapo ulikuwa, this was a big deal. Ulikuwa unakuwa celeb. Kolo 404 to Santa Joy 204 Stato. I'll always love your sis. Oh, hiyo ni sis. I miss you so Max. Max, M-U-X. It hurts so so. What? Insyder, Insyder. Wow. So hiyo ni edition ya kwanza. Alafu kuna ingine hapa bado ya May 2012. Hapa cover page ni Camp Mulla. This was a Kenyan one. Hii ilikuwa ina concentrate I think na the Kenyan nini. Just like kawaida kuna the review and the shout out by the team. Hi manze, you guys are the hottest crew ever. If only you knew how much your magazine helps to keep hizo days za kubo at bay. What? Highschool, highschool. Just like kawa, kuna hiyo picha ya art. Hapa kuna shule yetu. Oh, Sylvester Steve Kanches hapa alikuwa number 3. Na kuna Steven Kironji Kalonje, tulikuwa tunamuita Kalonje. Kanjore High. Kalonje. Hey, hapa sasa kuna Octopizzo na Abaf. Is Abbas scared of battling Octopizzo? Hapo ni 2012. Hiyo time Octopizzo was evil, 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 evil. Hivyo ndo mi speed ka Lucifer. Yeah. Oh, kulikuwa na Chaguo. Mnakumbuka Chaguo la Teeniez Awards? So hapa naona kuna Wyre, Hunkiest Celeb, Hottest Celeb ni Avril, TV VJ Catrix. Catrix hii time alikuwa anatesa straight up. Clemo ndo hitmaker. Oh, hapa kuna Machachali Gang, kina Almasi na kina Baha na Govi na Fatso walikuwa wameshinda the soap show Machachari. Kina Shaffie Weru hapa. Sauti Sol. Sauti Sol wametoka mbali. Tiniz Group collabo Sauti Sol. Alafu now we have some pics from the events. Kuna hapa naona kina Juliani, Sauti Sol, P-Unit. Do you remember who P-Unit was this time?
Unit, you guy, you guy. Woo! News anchor Julie Gichuru ndo alishinda. Straight up, nakumbuka Ian Mugoya na Mr. Mima. Naona hapa Catrix na De La Creme na DJ Hassan. These are some of the goats, the DJs in Kenya. Ah, ni magoats definitely. So kuna more pics from the events. Hapa naona Sarah Hassan, naona Fred Omondi, Chantel alitokelezea, Camp Mulla, De La Creme, size 8, namba 8, Brenda Wairimu, Air Force Dancers, Juliani. More nini from the hii location ni Pumu, Avril at a gig in that school. Oh, hey, watu hutoka mbali. Naona Presenter Ali. Presenter Ali hajaanza jana. Wow. No one in my city was so girl like me. Hey, big ups to the men. Big up Presenter Ali. Naona Ohel the Mfalme, Joe Mfalme back in the days. Hey, Insyder si. Sasa kuona hii kitu kwa prep, alafu ni prep ile ya from 9 to 10. Ungepata hii chance ulikuwa unapata msee hadi morning prep badala ya kusoma. Uko hapo na Insyder. Ulikuwa hata unairudia. Alafu then some of these things were graphic, like hivi Avril ni nini? Kitu kama hii shule ilikuwa graphic bana. Size 8, hii ni before Mateke. I think hii ni ile time ya vidonge. Size 8 na vidonge. Camp Mulla wakiwa na Punit. This was when Camp Mulla was the biggest deal. Nasikianga hata Wizkid ashai come Kenya kuomba Camp Mulla collabo. Camp Mulla was the big thing back then. So hapa kuna Punit. Some very cool pics of Juliani here. Octopizzo namba 8. What's popping? Nataka kujua uko fit nikupeleke shopping. Nikudungisha hadi mademo aanze kukopi. Yeah, Octo alikuwa anatumaliza hizo madays. Yeah, Camp Mulla definitely they won the awards. Na kuna some story here about them. Red carpet swag. Naona Mbusi na kina Karun, Eric Omondi, Catrix. Anyway, na definitely kuna some big ups hapa. And yeah. Oh, is a wrap, is a wrap. I've just covered 2 editions of the Insyder magazine. So by the way, I say they should, I hope, come on, as I revive something like this. Okay, I don't know what highschool nowadays wanasomanga, but this was very cool back in our days. So what have I left out? You can let me know in the comments down below. And yeah, at least nimewakumbusha kitu leo. See you in the next episode. Bye.